Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi.
Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello.
Good morning.
Morning sana.
Uko salama?
Niko poa sana kabisa. Kama tu kawaida maskani.
Unajua umesema maskani tukadhani watu tunashinda na wewe kila siku.
Eh?
Unasema kwamba Kesi Mashinani, niliambiwa na rafiki yangu niende nilale kwao, kumbe anataka kunifanya kama girlfriend.
Haki kweli.
Hebu tueleze what happened.
Unajua nilikuwa naishi na mamangu huko Busia.
Ehe.
Sasa nikapatana huko na rafiki yangu tu mwingine kijana.
Ehe.
Sasa ile tu ya mbeshi tu kukutana kwa shule mabeshi. Sasa akaniambia tuende niende nilale kwao.
Ehe.
Sasa nikamwambia tu sasa venye ni rafiki yangu si niende tu.
Ehe.
Sasa usiku kufika ananiambia ati hapo kwa walalangi na nguo.
Ehe. Billy, stop laughing. Hapa ipo story. Ehe.
Akaniambia ati hapo kwa walalangi na nguo imagine.
Now,
Ndio.
Mimi nikamwambia sasa kwa nini walalangi na nguo? Akaniambia itabidi itabidi tu fuate masharti utoe.
Utoe nguo.
Eh.
Na wewe umezoea kulala na jeans.
Ndio.
Ehe.
Sasa kutoa nguo kufika usiku usiku nasikia tu mtu ananishikashika na nidaradara, nikashangaa tu huyu vipi naye?
ndugu, yaani huyu ni mtu ambaye ulikuwa unamjua kitambo,
Eh? Eh, si ni rafiki yangu tu nilikuwa najua.
mlikuwa mnasoma pamoja.
Kila siku.
Sasa ulivyosikia anaanza kukudaradara, ni mwanaume.
Eh, mkubwa tu hata alikuwa ananishinda.
So alivyokuanza kukudaradara, wewe ukafanya nini?
Mimi nikamwambia kwani uko aje? Akaniambia venye nilikwambia tu ndio venye iko.
Alikwambia nini?
Ati ni lazima tu tukue pamoja.
Aliwahi kutongoza before?
Akaniambia ati mimi mzuri, ati sura yangu iko tu na spark. Mimi namwambia kwa nini unaniambia hivyo na wewe ni mwanaume?
Ati sura yako iko na nini?
Ati kuna spark inavutia.
Wow.
Wewe ngoja nikuulize.
Eh?
Kitu gani kilikupeleka kwa kina huyu jamaa?
Nilikuwa tunafika kupatana kwa shule, bali nilienda shule nikajoin nikaanza kukaa naye kwa desk moja.
Oh, so mlikuwa shule, hamkuwa kwao nyumbani.
Tulikuwa kwa shule urafiki tukaenda kwa shule, sasa tukakuwa tunaishi karibu kwa yaani kwa senta tu moja na tukakuwa marafiki.
Ehe. So mkawa mnalala kwao na anakuja kulala kwenu.
Eh.
Ehe.
So hichi kitendo kilitokea lini?
Sasa ni last 2 year.
Last year.
2017.
Huyu jamaa alipokudara ulimwambia nini wewe usiku?
Sasa mimi nilimwambia kwani shida yako ni nini? Mimi sasa nikawaacha tu.
Ukawacha adare.
Sasa ningefanya aje?
My friend.
Are you serious? So hukupiga kelele?
Sasa sikupiga
Alianza kudara wapi?
huku juu kuelekea chini.
Juu wapi?
Siko kifua.
Ehe.
Alafu
Akinishika shika na nipapasa papasa.
unatunga story ama unatuambia kitu ambacho kilitokea kweli, ndugu yangu?
Ni kitu yenye ilitokea kweli.
So hiyo miaka yote hujai ripoti polisi, hujaiambia mzazi wako, hujaiambia mzazi wake.
Akijisema nilikuwa natafuta tu ushauri kutoka kwenu wake.
Sasa mbali na kukudaradara alikufanya nini tena?
Si ya kawaida tu ile.
Gani?
Hiyo tu yenye najua hiyo. Ile ya yenye inakuanga katiba hiyo.
Alikufungua buti.
Are you serious?
Si ndio?
Umeshtaki?
Bado.
Sasa nikuulize, alivyokufumua buti wewe ulikuwa unasikia nini?
Eh? Ni machungu machungu tu.
Sasa mbona ukupiga nduru?
Nilivumilia haki, hata ndio na regret saa hii.
Alikufanya hivyo mara ngapi?
Ani mara moja tu.
Na hujafanywa tena mahali pengine na mtu mwingine?
Na urafiki ikaisha mpaka leo.
Uko na namba yake ya simu?
Sasa
Namba yake ya simu hata alipoteza.
Tutampata aje?
Sasa kumpata tu mpaka nimtafute mwenyewe, na sasa wenye urafiki itaisha ataniambia na itabidi tu nimtafute. Nilikuwa nahitaji tu ushauri.
Uko na mke sahi?
Hapana, sina.
Uko na girlfriend? Huyo girlfriend wako wewe unasoma naye katiba? Una function vizuri?
Inafanya tu vizuri.
Ushaipata matatizo labda show kutoka peke yake ama matatizo yote ya nyuma?
Sijapata.
Ulienda hospitali?
Au sidhani sikuenda, nilimeza tu Panadol.
Tafadhali nenda hospitali Wesonga, waende wakuangalie, maanake ni jambo ambalo unaliongea kwa utaratibu, lakini ni jambo gumu sana hili. Nenda hospitali, nenda uangalie, ukaguliwe, Na maanake inaweza kuwa pia alikupatia ugonjwa. Ushaipima labda ugonjwa?
Au ugonjwa bado sijaenda kupima.
Nenda hospitali upime, kwa sababu ni jambo ambalo litaja kuathiri baadaye labda. Ni muhimu uende hospitali ukaangaliwe, ukakaguliwe. Tutakutafutia mtu ambaye ni mshauri, akupigie simu akushauri, wale counselors. Sawa? But mwanzo nenda hospitali tafadhali.
Asante. Alafu saa zingine wana feel tu tena mimi tu. Ana feel tu kupenda wote.
Eh?
Una feel?
Kupenda tu wote bote huku na huku.
Sasa unaona sasa athari za mtu kukufanya hivyo.
Yaani nawaza tu ai kweli.
Sasa ndugu yangu, kama ulivyoshauriwa na Billy, tafadhali fanya hivyo. Manake ukisleki tu kidogo, unaona sasa umeanza kutamani mwanamke na mwanamume. Ni makosa sana. Sawa dadi? Hiyo ni unajua mlango wenye umeandikwa push haufai kupull, na mlango umeandikwa pull hufai kupush. Unakwenda kinyume na maumbile. Tumeelewana?
Ndio.
Bana.
Usichukue hili jambo lightly, usichukue jambo lightly kabisa kwa sababu litakuja kudhuru baadaye. Sawa?
Asante.
Haya.
Kesi Mashinani.